Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa taarifa nzuri kama hiyo, na taarifa ambayo itatufanya wana Yanga tupumue. Unajua shida sio kumruhusu Gamondi kuondoka. Shida ni kumpata kocha wa aina ya Gamondi. Leo wauza lambalamba wamekusanya makocha wawili kwa wakati mmoja, sababu Gamondi. Mimi nakupa shehe. Wauza lambalamba wamekusanya makocha wawili kwa wakati huu mmoja. Yaani pale hivi head coach wa lambalamba nani? Ni Dabo au yule mzungu mzungu yule?
Bruno Ferri.
Bruno Ferri. Sio Yusuf Dabo.
Dabo msaidizi.
Bana hii Yanga itakuja kuzalilisha vilabu vya Tanzania kaka. Sasa sababu kilichomponza sasa Yusuf Dabo ile mechi iliyopigwa pale 3-2. Watu wanamfuata Aziz Ki, Dabo anawaambia mfuateni Pacome. Watu wanakimbizana na Aziz Ki anawaambia mfuateni Pacome, watu hawaelewi Pacome ni nini. Kabidi wakusanye pale vijana akamwambia mfuateni yule mwenye bleach. Akaonyesha sasa ubaya zaidi Dabo kichwani hana nywele. Bleach hana nywele hana. Vijana tunamfuata nani? Watu wanamwangalia yao ndo hana nywele kichwani, watu wanakukulukana yao. Pacome anapenya tu, anaingilia huku anatokea huku. Watu wakasema Azamu tutakuja kuzalilika mzunguko wa pili. Bwana piga simu, akamleta huyu mwanaume mwingine. Wameongezeka pale makocha wawili. Kolo Chakavu na yeye tunamleta kocha wa makombe. Kala Kibanzi na yeye kocha katembea na ndege. Na tunawaambia ngao ya hisani tunafungua na nyinyi. Kocha mmuandalie begi lake mlangoni, begi msilifikishe kabatini. Yaani begi lijao uliwekeni mlangoni, akiingia tunatoke. Kuongeza Gamondi mkataba ni vilio kwa vilabu vya Tanzania, na sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Uongozi tunawapongeza wawe hivi hivi, tutarajie makubwa mpaka kwenye usajili. Tutarajie malaana mabalaa mpaka kwenye usajili. Tuwaone wale wakina Philip Kisumbi wanaozungumziwa, wakina wale Gilberto wanaozungumziwa, wakina Onoya Sangana wanaozungumziwa. Ikiwezekana mlete hata Marwani Hatia, mlete Imamu Ashur, mlete Themba Zwane, leta Maseo Alende, watu walie mpaka watu wajue kama hapa Tanzania mpira ulikuwa hakuna. Ujio wa Engineer Hersi Said ndio mpira unaanza. Yaani kama ligi zilipita, ligi zilipita, ligi ndio inaanza. Sijui umeelewa kaka? Kwa huu ndio uhalisia na ndio mambo yanayoendelea. Kama ligi zilikuwepo, ligi zima, yani zote zilikuwa sio ligi. Engineer Hersi ndo anaanza ligi. Gamondi kabaki, tutarajie na wachezaji bora kubaki. Na hili ndio jukumu la timu kubwa. Timu kubwa ni kuhakikisha watu muhimu wanabaki, ikiwemo hususan ni technical bench lako lote liliyofanya mambo makubwa ndani ya msimu. Angel Miguel Gamondi ndani ya miaka 25 ya nchi hii ya Tanzania, Young Africans tulikuwa tujawahi kuingia group stage. Angel Miguel Gamondi ametupeleka group stage. Ndani ya huo huo msimu Angel Miguel Gamondi ametuandikia historia nyingine kutupeleka quarter final. Sifa ya Angel Miguel Gamondi ni sifa ya kipekee. Kocha Nasir Nabi, kocha mwenye mafanikio, kocha pekee ambaye anaisumbua Morocco kwa sasa hivi, kocha anakayegonga vichwa vya habari vya nchi ya Morocco. Alijaribu kufanya hichi alichokifanya Angel Miguel Gamondi, lakini hakufanikiwa na kutolewa na timu za Sudan. Kwa uwezo huo wa Angel Miguel Gamondi unamfanya tuendelee kumwamini. Haikuwa kazi rahisi kufika quarter final ya Champions League na kutolewa kwa wizi. Haikuwa kitu rahisi. Maana kuna kutolewa kwa kupigwa kama ngoma. Kuna kutolewa kwa kupigwa nyumbani kwako moja, kupigwa ugenini mbili, jumla tatu. Na kuna kutolewa wewe umeshinda alafu umetolewa. Yaani mimi nimeshinda alafu nimetolewa. Hichi sio kitu cha kawaida kaka. Kwa ali deserve na ana deserve kuendelea kuwepo Young Africans. Na sisi tunampenda, tunamrespect, tupo nyuma ya bendera ya Young Africans, tunamsupport kocha wetu na uongozi wetu. Na tunamuomba Mwenyezi Mungu atuepushe na matatizo ya mbele ya safari. Atuepushe na wale washikaji ambao wanakaongoza kupigwa faini za ushirikina. Kila kilabu ambacho kinachokusudia kutufanyia ushirikina ndani ya klabu yetu, basi Mungu ajalie klabu hicho ndio kiwe cha kwanza kuathirika kabla sisi kuathirika. Gamondi tupo naye sana na tunavimba naye.